Jina naitwa Dr. Gasto Mazigo, ni napatikana Kilacha Poultry Farm, ndiye farm manager wa poultry farm ya Kilacha. Karibu sana katika mradi wetu kwa ajili ya kujifunza kwa wanafunzi. Mradi huu ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa chuo. Ni mradi ambao unahusika na parent stock. Tunapozungumzia parent stock, tunazungumzia wazazi wa broiler. Parent stock zipo za kila za aina mbili. Kuna parent stock ya layers na kuna parent stock ya broiler. Parent stock ya layers ni parent stock ya kuku wa mayai. Parent stock ya broiler ni parent stock ya kuku wa nyama. Kwa hiyo katika shamba letu hili la Kilacha Poultry Farm, sisi tunadili zaidi na parent stock wa broiler ambao ni wazazi kwa ajili ya kuku wa nyama. Mradi huu ni mahususi kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi kinadharia na vitendo katika nyanja za ufugaji wa kisasa. Hapa shambani kwetu tuna mbegu za aina mbili. Tuna mbegu aina ya Hubbard Efficiency, tuna Hubbard ya kawaida, pia tuna Rose 308. Hiyo ni mbegu ya tatu. Aina hizi za mbegu hizi zinatofautiana kulingana na ukuaji wake na wingi wa nyama na uzito pia. Kwa hiyo kwa hapa Kilacha Poultry Farm sisi tunadili zaidi na mbegu hizi tatu, na kwa sasa tunayo mbegu mpya ambayo nadhani ndani ya wiki mbili tatu tutakuwa nayo hapa shambani, ambayo ni Kobu 500, mbegu ya 4. Kwa hiyo hapa shambani kwetu tunadili na mbegu 4, parent stock, wazazi wa broiler wa aina 4. Hubbard Efficiency, Hubbard ya kawaida, tunadili na Rose 308, pia tunadili na Kobu 500. Mbegu wazazi hawa ni kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi. Kwa hiyo unapokuja chuoni kwetu ujue kuna faida kubwa sana ambayo utaipata. Utajifunza kufuga kisasa na kupunguza gharama za ufugaji kwa kutokutumia madawa mengi. Maana kwa sasa wafugaji wengi wamekuwa wakipata maumivu makali ya kuumia kwenye gharama ya ufugaji na kulingana na kuyumba kwa soko kwa sababu ya kutumia gharama nyingi za madawa. Kwa hiyo modo inabadilika. Kwa sisi hapa kwa upande wetu tunawafundisha wanafunzi jinsi ya kumfuga kuku katika ubora pasipo kutumia madawa mengi. Maana unaweza ukatumia madawa na ukatumia gharama nyingi, lakini ukaja ukajikuta faida unayoipata ni ndogo kuliko matarajio yako. Kwa hiyo kutokana na ufugaji wa kisasa kwa sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna faida kubwa ya kujiunga na chuo chetu kwa sababu hapa utajifunza jinsi ya kufuga kisasa. Kwa mfano, tazama vyombo tunavyovitumia. Sisi kuku wetu wanakula kwa kutumia mfumo wa chain, mfumo ambao unaendeshwa na mashine ambayo inatumia umeme. Kwa hiyo kwa muda huu na sehemu kama hii, mfumo kama huu unaweza kwa kusaidia wewe ukatumia gharama ndogo ya wafanyakazi, kwa sababu haihitaji kuwa na wafanyakazi 20 wala 30. Inahitaji tu kuwa na wafanyakazi wachache, hata mfanyakazi mmoja au wawili, wakaweza kuweka chakula kwenye mopa, kwenye mashine, akaenda kawasha umeme, basi. Haya, kuna mfumo wa maji. Mfumo wa maji tunaotumia sisi pia ni mfumo wa kisasa ambao tunatumia nipo. Pia haihitaji mtu kuingia humu aje ajaze maji afanyeje. Utakuwa na tenki lako pale juu, utalifungulia, kisha maji yataanza kutiririka, kuku watakunywa kwa masaa yoyote wanayohitaji kunywa. Na katika mfumo wetu, katika huu mfumo wa sisi kufundisha wanafunzi, hatuishii tu kufundisha wanafunzi, tunafundisha pia wafugaji. Kama wewe ni mfugaji ambaye unaona kuna mahali unakwama, unahitaji msaada, njoo chuoni kwetu na utapata elimu tosha, kwa sababu tunazo kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Kwa hiyo kwa wewe mfugaji ambaye unaona huko umebanana sana, unaweza ukaja hapa chuoni kwetu tukakufundisha kufuga kisasa. Mradi huu sisi pia tunahusika na uzalishaji wa vifaranga. Kwa wiki tuna uwezo wa kuzalisha vifaranga 30,000 ambavyo tunavitumia kuwauzia wafugaji. Maana tumegundua kwamba wafugaji wengi wanakosa vifaranga vilivyo bora, wengine wanapata vifaranga vilivyochanganywa na vijogoo nini. Sasa kutokana na ile changamoto, imetupaswa sisi kufanya huu mradi pia tuweze kuwasaidia wafugaji wadogo wadogo, kwa sababu tutawauzia vifaranga ambavyo vina uhakika na vilivyo bora na ambavyo vimetoka kwenye utaratibu mzuri na mfumo ambao wa ufugaji ulio bora. Kwa hiyo tunakukaribisha ujiunge na Kilacha Training Center kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa juu zaidi, kwa sababu ufugaji hauna mazoea. Kila kukicha ufugaji unabadilika. Leo unaweza ukajua ukaanza na mfumo huu wa ufugaji, lakini kesho kumbe ule mfumo ulishabadilika. Kwa hiyo tunakuomba uje ili nawe pia uweze kubadilika kulingana na elimu utakayoipata hapa Kilacha Training Center. Kwa vifaranga vyetu kwa kweli tumeweka bei ya affordability, bei ambayo ni rahisi kwa kila mfugaji anaweza Akafika hapa na akachukua hivyo vifaranga. Vifaranga kimoja tunauza shilingi 2000. Kwa hiyo kwa boksi moja ni shilingi 200,000. Na tunakupa assured kwamba unachokinunua hapa ndicho ulichokilipia kwa uhakika, kwamba hakijachakachuliwa wala hakijachanganywa. Ni kile kile kifaranga ambacho cha broiler, utaenda utakifuga na kitakupa ile ile nyama ya broiler. Ni tofauti na sekta zingine ambazo watu wengi wanalalamika kuchanganyiwa na vijogoo kwenye boksi zao za vifaranga. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto, sisi tuliamua kuanzisha mradi huu kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi, lakini pia kuwasaidia hawa wajasiriamali wadogo wadogo wanaofuga hawa kuku wa nyama. Kwa vifaranga vyetu tunauza Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam kwa sasa. Kapasiti ambayo tunaweza kuihudumia ni kwa sehemu hizo. Lakini kwa sababu tuna jitihada za kupanua mradi na kulingana na mradi utakavyotanuka tutasambaa Tanzania nzima. Kwa hiyo kila aliyeko mkoani kwake hawe ana uhakika kwamba mradi huu ukitanuka atakuwa na uhakika wa kupata hivyo vifaranga pasiwe na shaka.
Kwa sasa ni mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam.
Ndio, kwa sasa tumechukua hiyo mikoa mitatu kutokana na kwamba uzalishaji wetu kapasiti yake ni vifaranga 30,000. Sasa 30,000 pia hata hiyo mikoa mitatu unayoiona, kutokana na ubora wa vifaranga vyetu bado uhitaji ni mkubwa sana. Yaani bado demand ni kubwa sana ya wafugaji.
Sawa, hongereni sana.
Asante.
Takie kazi njema.
Asante.
Kwa majina naitwa Maidi Emmanuel Ngabasi, ni msimamizi wa shamba la ng'ombe na nguruwe Kilacha. Sisi tunajishughulisha na, kwa upande wa ng'ombe tunajishughulisha na aina tatu ya ng'ombe, Friesian, Ayrshire na Jersey. Na hizi Jersey ni hizi kwa hapa, lakini Friesian ziko kwa upande wa chini. Kwa upande huo wa ng'ombe tunakamua pia, tunaelekeza wanafunzi namna ukamuaji kwa njia ya mashine, kwa njia ya mikono pia, lakini pia kwa upande wa ulishaji vyakula vya aina zote, hay na silage na majani ya mabua ya mahindi, tunawaelekeza kila kitu. Usafi wa kila kitu tunawaelekeza wanafunzi, lakini practical za vitendo vyote wanafanya wao, upande wa matibabu, upande wa kuogesha ng'ombe ambao ni vitu ambavyo vinamata sana kwa ng'ombe. Kwa hiyo na kwa upande mwingine pia tunatunza ng'ombe baada ya kuzaa, tunadili na ndama, tunawatunza vizuri, wanakula majani makavu. Baada ya siku 7 wanakunywa maji na maziwa ndani ya miezi 3. Kwa ndama kwa mwezi wa kwanza anakunywa lita 3, mwezi kuisha, mwezi wa pili anakunywa lita 2, mwezi wa tatu anakunywa lita 1. Kwa hiyo na ndama anakuwa vizuri. Hatuchanganyi maziwa hata kama tuna shida ya maziwa, tunahakikisha ndama amekunywa maziwa ambayo ni maziwa. Hatuchanganyi, maana inasababisha ndama kuwa na minyoo mapema na anashindwa kukua vizuri. Na tunauza ndama mitamba kwa bei nzuri tu. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja.
Tunawakaribisha Kilacha.
Kilacha Agriculture and Training Center inawaalika watu wote kwa upande wa wanafunzi kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo, tunawakaribisha sana. Kwa upande wa nguruwe pia tunadili na aina mbili ya nguruwe, Duroc na Large White. Nguruwe wetu, nguruwe ambaye anazaa kabisa watoto wachache ni watoto 12, 15 mpaka 18. Ulishaji tunalisha vizuri, management ya usafi iko sawa, lakini wanafunzi ndio wanahusika sana, maana huko ndiko wanakojifunza kwa ajili ya baadaye, ili na wao wasitegemee ajira, ili waje wajiajiri wenyewe kwa vitu vidogo vidogo. Mfano mtu akiwa na nguruwe mmoja akiwa na watoto 15 anaweza akajikwamua kiuchumi. Haya hapa ni majani ya mifugo ambayo ni majani makavu ambayo ni mazuri sana kwa ndama ambao wamezaliwa, lakini pia kwa ajili ya ng'ombe wanaokamuliwa. Haya hapa sisi kwa hapa Kilacha tunachanganya na molasses, tunawapa ng'ombe. Lengo la kuchanganya molasses ili wapate palatability. Na upande huu kuna silage. Hii silage ni kwa ajili pia kwa ng'ombe mmoja anatakiwa ale kilo 15, lakini haya majani makavu anatakiwa ale kilo 15. Ng'ombe anatakiwa ale kilo 30 mpaka 35, ambayo pia kuna majani ya green hapa tunayaona. Haya hapa pia ni wanaita lucerne.
Yana protini nyingi sana. Kwa hiyo pia na yenyewe tunawapa ng'ombe wanakula, wanazalisha maziwa mengi sana endapo utazingatia vipimo. Haya hapa wanapewa kilo 5 mpaka kilo 4 mpaka kilo 5. Haizidishwi. Kwa hiyo karibuni sana. Tunaelekeza pia kwa vitendo namna ya kuandaa silage, namna ya kuandaa kila kitu na namna ya kupata hizi mifuko ya silage tunaelekeza. Kwa hiyo tunawaalika watu wote, wafugaji wadogo wadogo na wote ambao wana tija ya kufuga.
Mimi naitwa Mwalimu Semali, ni mwalimu katika chuo cha kilimo na mifugo Kilacha. Hapa tuko tunahifadhi chakula kwa ajili ya mifugo yetu, na uhifadhi wetu ni chakula kilichochachushwa au kwa jina tulilozoea ni silage. Katika utunzaji wa vyakula vya mifugo, unaweza ukatunza kikiwa kikavu, unaweza ukatunza kikiwa kibichi, au unaweza kutunza kikiwa kimechachushwa, kwa maana inakuwa na ile lactic acid ambayo inasaidia kuhifadhi, hakiruhusu bakteria kukua. Kwa hiyo kinaweza kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Hapa tayari tumekata, tulikuwa field, tumekata ni mahindi yaliyopitishwa kwenye mashine, tumeyachakata au tumeyakatakata kwa vipande vidogo vidogo, na ni muhindi pamoja na bua lake. Na huu muhindi umefikia katika kile kiwango cha karibu, yani kama mahindi yale mabichi ya kuchoma vile, ndio hapo muda wake mzuri wa kuhifadhi. Kwa hiyo tumechukua na hiyo tunahifadhi hivi kwa sababu tunahitaji chakula hiki kiwe na nguvu, yani lishe yake kwa upande wa nguvu kiwe ni cha ya kutosha, kwa maana chakula kinatakiwa kiwe na protein, kiwe na energy, kiwe na nguvu, kiwe na madini. Kuozesha wanachukua nafasi, kwa sababu wale wa kuozesha ndio wanaotumia oxygen. Sasa hapa tunajaribu kuondoa ile oxygen kwa kushindilia. Tumepitisha trekta mara kadhaa kupunguza ile hewa iliyoko mle ndani ipungue kabisa, alafu na iliyobakia hakuna hewa tunafunika ili angalau hewa isiingie tena. Tutaongeza udongo juu kukandamiza ili hewa isiingie, hewa ya oxygen isiingie. Na kwa mantiki hiyo basi wale bakteria wasiotumia oxygen ndio watakuja kufanya hiyo kazi ya kuchachusha, na ile chachu ndio itakayohifadhi hiki chakula kwa muda mrefu, hata mwaka, miaka miwili. Katika uandaaji wa hivi vyakula kwa hapa chuoni, sisi huwa tunashirikiana walimu, kwa maana watatoa taaluma na wanafunzi watatoa nguvu kazi, na wafanyakazi wengine vile vile nao wanakuwa na mchango wao. Kwa mfano madereva, wale vibarua kwa ajili ya kupakia, wale madereva wa trekta, wa kuombea, maopereta wa kukatakata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa kabisa katika nyanja ya watumishi wote walioko hapa chuoni. Na katika kufanya hivi basi ndio tunaweza kufikia tumepata ili hiki chakula cha kuhifadhi chakula kwa ajili ya kipindi kijacho. Chakula cha aina ya silage ni kizuri sana kwa sababu kina lishe ya kutosha kabisa. Na katika uandaaji wa hiki chakula tunatumia walimu pamoja na wanafunzi. Wanafunzi wanakuwa ndio walengwa, kwa maana ndio wanatakiwa kujifunza kujua hii kazi inavyotendeka na jinsi ya kuandaa hiki chakula, kwa sababu hawa wataondoka hapa watakwenda kuwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na ndio watakaofundisha wakulima wetu namna ya kuandaa hiki chakula. Kwa hiyo hawa wanafunzi ni wadau muhimu sana katika kuandaa hiki chakula, kwa sababu wanajifunza kwanza, alafu na vile vile tunapata hii product kwa ajili ya kuwalishia ng'ombe tulionao hapa. Kwa kweli hata field practicals, baadhi ya wanafunzi wanabakizwa hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mengine ambayo ni mazuri. Uhifadhi huu wa silage, na wanaweza wakawa na uhifadhi wa hay, na kunaweza vile vile kukawa na uhifadhi wa kutumia mifuko, nayo inatengeneza vile hiyo silage. Asante.
Kwa majina naitwa Kasti Frederick, ni mratibu wa masomo msaidizi katika Chuo cha Kilimo na Mifugo Kilacha. Kilacha tuna Kozi za aina tatu, lakini zote ni za kilimo na mifugo. Tunatoa kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya diploma. Kozi ambayo inasimamiwa na VETA ni Animal Husband, ambayo hii ni ya miaka 3 kwa mwanafunzi mwenye ufaulu wa form 4 wa D2. Lakini kwa kozi ambazo zinasimamiwa na NACTVET ni kwa mwanafunzi ambaye amemaliza form 4 na kupata ufaulu wa D4, mbili zikiwa za masomo ya science. Hapa ataweza kusoma kozi ya kilimo, yani agriculture production, ama kozi ya mifugo ambayo ni animal health and production. Kozi hizi zote zinaenda miaka 3, miaka 2 ni cheti na mwaka mmoja ni diploma. Hivyo kamilisha miaka 3. Chuo chetu kina mazingira mazuri ya kujisomea kwa mwanafunzi. Miundombinu inaridhisha, ni mizuri sana kwa mwanafunzi kujisomea, kwa sababu tuna maeneo ya kufanya mazoezi kwa vitendo kama mashamba ya kuku, sehemu za kuangulia vifaranga, sehemu ya kutengeneza chakula cha mifugo, lakini pia kuna nguruwe pamoja na ng'ombe. Ukirudi kwa upande wa chuo, yako madarasa ya kisasa kabisa ambayo tunatumia interactive board, lakini yako madarasa ambayo tunatumia chaki. Maabara zipo za kutosha kwa kozi zote za kilimo na mifugo. Kwa upande wa kilimo tuna bustani kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo, ambapo ziko bustani za mboga mboga na matunda, lakini mashamba ya kupanda mazao ya msimu kama mahindi, alizeti pamoja na shamba la migomba. Kwa sasa tunadahili wanafunzi wanaojiunga na kozi ya Animal Husband ambayo ni ya miaka 3 kwa wale ambao wana ufaulu wa D2. Vile vile chuo chetu kinatoa kozi za muda mfupi, yani kwa siku moja, kwa siku mbili, wiki, mwezi na hata mwaka mzima. Kozi hizi ni kwa mtu yeyote ambaye ni mjasiriamali, hasa yule ambaye anapenda kufanya ujasiriamali katika kozi za kilimo na mifugo. Chuo ni cha bweni, gharama zetu ni nafuu sana, na mwanafunzi akishalipa ada anapata chakula na malazi bure. Wanafunzi wanaohitimu kozi za kilimo na kozi za mifugo wanapata fursa ya kwenda kutembelea nchini Israel kufanya mazoezi kwa vitendo pamoja na nchi ya Denmark. Kwa hiyo hadi sasa tunao wanafunzi kadhaa ambao wapo internship nchini Israel na nchini Denmark. Kwa hiyo inamsaidia pia hata mwanafunzi baada ya kumaliza kuanza kuona teknolojia mpya, lakini pia kujipatia kipato. Atakaporudi nchini Tanzania anakuwa na kipato cha kuanza kufanya ujasiriamali. Karibuni sana Kilacha, chuo cha kilimo na mifugo. Asante.
Kwa majina naitwa Ronaldo Gaspari Kimario, nasoma chuo cha kilimo na mifugo Kilacha, kozi ya mifugo diploma. Chuo chetu ni kizuri kwa kuwa kina miundombinu mbalimbali ya kufundishia kama mabanda ya nguruwe, mashamba ya kuku, shamba la ng'ombe. Toka nimekuja Kilacha, huu ni mwaka wangu wa tatu. Nimejifunza mambo mbalimbali kama kufuga kuku, kufuga nguruwe, kufuga ng'ombe, pia kutibu.
Kwa majina naitwa Flora Nicolaus Upendo, ni mwanafunzi wa kilimo mwaka wa tatu, chuo cha Kilacha. Na Kilacha tunajifunza vitu vingi kwa practical kabisa, pia na kwa theory madarasani tunafanya practical kwa ujumla. Pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeongezwa kama kuna madarasa mapya ya kujifunzia na teknolojia ambazo zimeongezwa kama mashine za silage kwa wanyama na mashambani pia. Kwa hapa Kilacha nasomea kozi ya kilimo mwaka wa tatu. Kwa kilimo kitu ambacho nimejifunza kwanza ni zile management zote ambazo zinakuwa shambani. Kuanzia tunaanza, unapokuwa unaanza kuandaa shamba, baadaye unaweza ukawa unapanda, kama unaweza kuna baadhi ya mazao ambayo unaweza ukaanzisha kwenye nursery, baadaye unaweza ukahamisha kwenye shamba kwa direct kule. Alafu pia tunafanya observation pia za wadudu ambao wanashambulia, tunatumia dawa mbalimbali, insecticide, hata fungicide pia, na baadhi ya mbolea pia tunatumia za viwandani na Pia tunajifunza organic kama organic yenyewe bila kutumia dawa yoyote wala kitu chochote. Tunapanda tu mazao bila kutumia dawa yoyote wala mbolea za viwandani.
Unawashauri nini vijana ambao wangependa kuja kujifunza masuala ya kilimo?
Kwa mimi ninachowashauri waendelee kuja sababu tunajifunza kwa teknolojia zaidi na unafahamu hata ukitoka nje unaweza ukaanzisha kitu chako na ukafanya kwa sababu kila kitu unakuwa umeshajifunza hapa.
Asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kama ulivyojionea mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV. Karibu sana Kilacha, chuo cha kilimo na ufugaji. Asante.